Faiza Ally pamoja na Mange Kimambi hawaachani hawa, yani huwa wanashikana shikana. Yani nikisema wanashikana namaanisha yani kugandana kugandana, mara hili mara lile, yani mambo yanakuwa ni mengi. Sasa Faiza Ally alichokifanya ni kwamba amepakia tu ujumbe kwamba anafurahishwa sana na jinsi ambavyo Mange Kimambi anamfuatilia maisha yake, na hii ni baada ya Mange Kimambi kuingia katika app yake na kupakia baadhi ya udhibitisho wa picha na SMS na chatting mbalimbali, na jinsi ambavyo Faiza amemtapeli mteja mmoja kiasi cha shilingi milioni 2.5 almost hivyo. Sasa baada ya kumtapeli huyo mteja huyo, ndo mteja mwenyewe ameamua kumfata Mange, akamtumia hizo risiti, akamtumia na screenshot za message wakati wanafanya makubaliano ya kupata hilo jiko. Na baada ya hapo Mange akaamua kuzipost kwenye app yake, na pia vile vile tumeona alishata kwenye Instagram yake hiyo issue kwamba Faiza jinsi ambavyo amemtapeli huyo mwanamama. Sasa tumeona ni communication ambayo imevujishwa na imetokea mwaka jana Disemba, ambako huyo mwanamama ama mwanadada huyo ambaye ameenda age kidogo wa makamo alimtumia Faiza milioni 2.5 kwa ajili ya jiko. So Faiza akamwambia like nitakuagizia, si unaelewa tena mizigo inaagizwa kutoka China eh? Na akamwambia like itachukua mwezi na nusu, labda mwezi fulani. Sasa mambo yakawa hayaeleweki. At the end of the day mteja alipoanza kudai, Faiza akaanza kumjibu like I don't, yani kama ile anamjibu shit, unajua eh? Yes, kama vile unakuwa unamwambia mtu kitu alafu anakuwa anakujibu anavyojisikia wewe, unakuta wewe una haki ya kumuuliza kile kitu au kumwambia. Sasa Faiza ndo akawa anamjibu hivyo, yani kama ajali wala nini. Sasa yule mwanadada akaona like why, sasa akaamua achane nayo, maana alimdai sana na sana na sana, na mwisho wa siku bidada ana complain like Faiza alikuja kuuza hilo jiko tena kwa mteja mwingine mara mbili ya vile ambavyo walikuwa wamekubaliana na huyo dada, kwa sababu alikuja kucomplain kwamba mteja ameshindwa kulipia kodi, alafu akatafuta mtu mwingine ambaye ataweza kununua hilo jiko alafu aweze kumpa. Na kweli at the end of the day Faiza aliweza kuuza Yes, aliweza kuuza hilo jiko kwa pesa mara mbili ya ile ambayo alinunulia au ambayo aliitoa. Yani kwa hiyo kama ilikuwa ni almost 2 million, ina maana yeye aliuza milioni 4 labda na zaidi au milioni 4 kamili. So mnaona hiyo distance hapo, na mnaona ni kwa jinsi gani ambavyo Faiza alifanya kitu ambacho sio sawa. Sasa baada ya Mange kupakia na kuzungumza hayo mambo yote na kuweka wazi, sasa naye Faiza akaja akaandika tu akasema kwamba kwanza anafurahishwa sana kwa namna ambavyo Mange Kimambi anampenda, yani kwamba hivyo anavyomfuatilia anavyomwandama ni kwamba anampenda. Akasema yani mimi napenda sana anavyonipenda. Akapakia kaandika ananipenda sana, najua iko siku atakuwa shoga yangu, sinaga issue yoyote hapa hapa, juzi limenijaa habari ya kuchafua hali ya hewa hakunaga. Akamtagi Mange Kimambi akamwambia nakupenda pia for real, yani nakupenda na kama mtu lakini sio upuuzi wako. Akaka vimoji vya kopa akasema nasubiri siku ya ushoga wetu, time will tell, naona mapenzi tu, no hate no hard feelings, basi tu ni vile una njaa ya kazi alafu ushaharibu sana, huna choice, inabidi uendelee. Akaweka vimoji vya kulia. Watu wakaja akasema hivi mnamuelewa Mama Sasha au mimi ndo simuelewagi tu? Sometimes anakuaga kama aeleweki, ndo maana apati wa kumuoa kwa akili hizi, yani anazungumza vitu ambavyo viko out of the topic. Wakasema isee, du ni hatari. By the way, hawa ni baadhi tu ya watu ambao walikuja kucomment wakicomplain like anachokifanya Faiza deep down yanaweza kaona ni sawa tu, ni issue ya kawaida, lakini sio, anajaribia brand, anajichafulia na vitu vingine anavyofanya sio sahihi. Ni kweli Mange yeye ameandika, amezungumza hivyo ambavyo yeye ameona anataka azungumze na hicho ambacho ameambiwa na huyo mteja. Ina maana asingepata hizo issue za mteja asingeandika. Sasa baada ya Mange kuandika yale yote, ndo Faiza akaja akaandika Mange Kimambi amechafua hali ya hewa, mfuate kwenye page ya Dunia ya Faiza Ally ataweka ushahidi wote huko wa voice note na meseji zote huko ambako Mange amechafua hali ya hewa. Basi Haji Manara akaja akacheka kwa chini yake, afu akaweka kimoji cha embe dodo afu akacheka. By the way, najua tu aliamua kufanya hivyo kwa sababu zinaiva zaidi na huyu mwanadada. Sasa baada ya hizi story story kuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu kuona like Faiza, kwa nini Faiza huwa hapendi sana yani kutulia afanye mambo yake, yani anataka kutengeneza sana kiki. Tumeona hajaanza leo, hajaanza jana, yani amekuwa anatengeneza kiki sana Faiza, ambapo hii issue ameianza nyuma, unaona eh? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo watu wengi wanajiuliza kwamba kwa nini anafanya hivi. Kwa mfano kama issue ya ex wake na mke wake, amekuwa yani aachi wakapumua na wabanabana. Sasa kuna vitu vingine ambavyo ukiviangalia kwa jicho la tatu unaona like yamkini kawa anateseka au kute hajakubali kumove on. Unajua kuna mtu mnaweza mkawa mme break up lakini hataki kuagree kwamba hichi kitu kimeisha, kwamba kama ni mahusiano this is over. Yani anatamani tu aforce yaendelee kuwa mahusiano, na wakati at the end of the day inakuwa ni uongo, unaona eh? Inakuwa ni haiwezekani tena. Sasa watu wengi wanajiuliza maswali mengi sana like kwa nini hataki kumove on? Kwa nini anaendelea kumsongasonga ex wake? Kwa nini anaendelea kitu kidogo tu akizungumziwa kitu kidogo? Kwa mfano hii ya utapeli si mara ya kwanza. Mange Kimambi alishawahi kuzungumza tena kwamba huyu bidada ni tapeli. Mara ya pili pia amemzungumzia, lakini ni according to yeye ambavyo ameona kwamba watu wanamtafuta wanalalamika kwamba ametapeli, ametapeli. But nobody knows, kwa sababu hakuna mwingine ambaye alishawahi kuja na kucomplain kwamba ametapeli. Na ni kweli kwamba Faiza ni tapeli? Hilo ni swali, kwa sababu yamkini hata huyo anayecomplain kute sio kweli katapeliwa, ikute kuna namna mambo yalikuwa hayajakaa sawa, so kuna vitu ambavyo havija endana tu labda katika utofauti, au ikute hivyo vingine labda ni misunderstanding kati baina ya mtu na mtu. Unajua biashara huwa ina mambo mengi sana. Sasa sijajua the reality ya hizi story ambazo zinaendelea kusambaa kuhusiana na huyu kuwa tapeli, huyu kuwa tapeli, kwa sababu hata tukirudi tena back tukianza kukusanya matukio, hata Mange Kimambi anashutumiwa kwa kuwa na utapeli, unaona eh? Na wanaomshutumu kwa mfano Lemutuz anashutumu Mange Kimambi ni tapeli, Mange anashutumu Lemutuz ni tapeli. Ukija kwa Faiza hivyo hivyo, ukija kwa wengine hivyo hivyo, mpaka alijaribu kusema Florent Tete ni tapeli. So no one knows kama ni kweli au ni uongo, na kwa nini huo utapeli unatokea. Ni kweli ni utapeli au ni leakage inatokea? Kwa hiyo mtu anaona nisifanye tena hichi kitu ni hasara, ndo inaelekea yeye kuitwa tapeli, au kute iko the reason behind inayofanya mtu kutokutimiza kile anachokizungumza au kile anachotakiwa kufanya, basi mwisho wa siku anaonekana tapeli. Kwa hiyo haya yote ni matukio tu yanajikusanya yote sehemu moja, lakini mwisho wa siku tutaufahamu ukweli kadri ambavyo siku zinazidi kusogea. Subscribe channel yetu YouTube, lakini pia turn on notification.